Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ndio iko. Haya, sawa. Hii nataka pia utanipatia yule atakuwa anauliza swali ndio tumsikie vizuri. Kuna swali zimeulizwa nyingi, lakini kuna moja kwanza nimeshika, alafu ya pili nadhani watauliza swali. Ameuliza swali, kwa nini wanawake wanazuiwa kwenda pale kaburini, pale kwa shimo mahali tumeenda kuhifadhi dada yetu? Kitu ya kwanza, mtaniwia radhi, nitaongea na Kiswahili na Kikuyu. Kitu ya kwanza ni kwamba wanawake, hata wakati tulikuwa hapa, wakati waliambiwa waingie waone mwili ya dada yetu, wengi walianza hata kupiga nduru. So wanawake huwa wanashikwa na emotion sana. Hakuna mtu ashikwe na emotion, lakini zao zinakuwa ziko juu sana, wanasababisha kila mtu sasa emotion iingie, na inawezekana hata ikashindikana kufanyika pale kazi kaburini. So ndio unaona wanawake tunawaambia wakae kando, wanaume ndio wanaenda pale kaburini. Na sio sisi tumeanza. Huwa nashangaa kwa sababu ũngĩkorwo nĩ mũthomaga Biblia, ndikiũĩ kana ahunjia matikĩmũthomagĩra wega, no ona tene andũ magĩthikwo, arũme nĩo mathiaga kaburi-inĩ. Wanaume, hata Biblia yenu inasema wanaume ndio wanaenda kuzika pale kwa kaburi. Lakini mliona vizuri hapa ndani, hapa kwa nyumba, wakati anatengenezwa, wakati anafungwa, ni wanawake. Wanaume hatuwezi ingia pale kwa sababu ni mwanamke ndio amefariki. Kama ni mwanaume, wanaume ndio wanaingia, wanafanya hiyo shughuli. Sisi uchi ya mwanamke, hata kama amekufa na sio halali yako, wewe sio bwanake, hufai kumuona. Sio kama nyinyi unachukua mama yako, unapeleka mochari, anaenda kutolewa nguo na kijana mdogo ndiye attendant wa mochari, anaona uchi wa mama yako. Hiyo ni makosa, hata mtu akiwa amekufa, sisi tunaheshimu uchi yake. Kwa sababu wewe saa hii mamako akifariki, labda ako 50 years nini, 70, unampeleka attendant wa mochari, labda ni kijana saizi yangu, unamwachia mwili pale, lazima atatoa huo mwili nguo zote, ndio amweke kwa friji akiwa uchi. Kwa friji mtu hawekangwi na nguo, anawekwa akiwa uchi. Kijana anaona uchi ya mamako, ni makosa. Katika Uislamu ni makosa. Ndio unaona kama ni msichana anashughulikiwa na wasichana na wanawake. Kama ni mwanaume anashughulikiwa na wanaume, na hususan kama ni mzee anashughulikiwa na wazee wa rika yake, kwa sababu hiyo inatakikana heshima namna hivyo. So ndio unaona Waislamu tuna nidhamu, mpaka mtu akifa inakuwa anastiriwa namna hivyo. So Biblia inasemaje? Kuenda kuzika ni wanaume, kwa sababu nimeona hiyo swali wanawake wameuliza sana, kwa sababu wameona tumeambiwa wabaki, wanaume wakuje. 5:5 Matendo ya Mitume. 5:5 Matendo ya Mitume inasemaje?
Inasema. Mambo ni ya Matendo 5 aya ya 5 inasema. Anania aliposikia maneno haya,
Anania aliposikia maneno hayo, Huyu ni Anania, akaanguka akafa.
akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia maneno haya.
Vijana.
Vijana, sio wana wasichana au wanawake, vijana.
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 Wakaondoka.
Wakaondoka.
Wakamtia katika sanda.
Sanda ni ile kitambaa umeona tumefunga dada yetu na ile kitambaa nyeupe ndio inaitwa sanda. Hakuna haja ya kuweka sanduku ya 200,000. Tungeweka sanduku ya 200,000, twende tuweke hapo kwa mchanga. Hiyo sanduku inakuliwa hapo na mchwa, sanduku ya 200,000. Kama hizo 200,000 ziko, kwa nini tusipatie mamake abaki msaidie? Kwa nini asiachiwe yeye? Unajua the problem ya watu wamechukua gharama nyingi, wanazika mtu nayo, alafu wale watu wamebaki, unapata hata kuna mtoto amebaki yatima, lakini anapata shida, anashindwa kusoma, na mtu alizikwa na 700,000 ama nini, mazishi yote ukiangalia. So katika hii sisi tunafanya uhafifu, yaani tunafanya wepesi. Twikaga maundu magakorwo matari maritu, maundu mahuthu, Tondũ mũndũ akua agĩrĩire gũthikwo. Saa hii tungekuwa tumeweka bili ya mochari sijui kuje ngapi. Ya nini mtu kupeleka mochari akafanyiwe mapostmortem, sijui apasuliwe, sijui afanyiwe nini? What for? Hiyo yote ni ya nini? So sisi huwa tumehusiwa mambo matatu katika Uislamu, lazima yaharakishwe. Mtu akitaka kuwa Muislamu inaharakishwa na kuwa Muislamu. Mtu akitaka kuoa inaharakishwa, na mtu akikufa anaharakishwa, anaenda anazikwa. Dada yetu amekufa jana na leo tumemzika. Jana kulikuwa na mvua na mambo mengi yakatukatiza kidogo, ndio leo ikakamilika. Unaona, so Uislamu ni wepesi. Malizia hapo.
Vijana wakamtia katika sanda,
Vijana wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, Wakamzika.
wakamchukua nje, wakamzika.
Na nĩguo tweka. Arutwo haha nĩ arũme, oka haha twarĩkia twamũtwara ũguo twathiĩ twamũthika. Kwanza kuna watu wanadanganya sana, watu wasiokuwa Waislamu wanapewa propaganda. Hata mimi kabla sijasilimu, najua watu wanaweza niona hapo wakadhani huyu amekuwa Muislamu tangu jadi. Mimi nimezaliwa katika family ya Roman Catholic. Nimesomea shule ya missionary school. Ĩrĩ o haha hakuhĩ handũ hetagwo Riuki St. Anne, Riuki Primary nĩho thomeire. Mimi nimekuwa altar boy. Ndarĩ mũtũmĩki, nimekuwa pale mbele najua kila kitu, lakini nikafika mahali nikajiuliza maswali, nikaona hapana, haiwezekani, lazima na mimi nibadilishe niende katika haki mahali ilipo. So kuna propaganda inazunguka huku ati mtu Muislamu akikufa athambagio akarutwo gĩko gĩothe kĩa nda, anga kĩ muona hage haha gĩkĩrutwo na kĩaigwo ha tondũ mwĩ gũkũ na andũ me gũkũ maona ha. Unajua hizi ni propaganda kuzuia kitu mzuri watu wasione. Mũtĩ wĩ matunda nĩguo ũikagĩrio mahiga. Kila kitu ambayo iko na matunda ndio unaona vijana wanarushia mawe kwa sababu iko na kitu inaweza toa. That's why unaona watu wanaleta propaganda nyingi kuhusu Uislamu. Hakuna ati ũgathambio ũkaingĩrio mũbaibũ haha, ũthambio nda yothe ĩkorwo ĩ theru atĩ nĩguo ũthikwo. Na watu wanabuy those propaganda. Hizo ni propaganda. Sisi Waislamu hatufanyi hivyo. Ndio unaona kama ni mtu akikufa hapo hapo, tumekuja ikamaliziwa hapo akazikwa, na mnaona. Na wale wanaume tumeenda nao mpaka pale kwa shimo, na wameona wale walikuwa pale Wakristo wanaona vizuri, tumemweka hapo na tukafunika na hakuna kitu kingine imefanyika, because kuna propaganda nyingi sana watu wanafanya. So that's why uliona wanawake wamebaki hapa, kwa sababu vitabu vyote vinakubali wanawake wanakuwa nyuma, wanaume ndio wanakuwa mbele. So wanawake kama mngekuja pale, mngekaa pale kando, wanaume ndio wakuwe pale kwa shimo main. Ndio Uislamu unafundisha hivyo. Na kama sijakosea, kuna maswali mingi imeulizwa, ndio nataka warudie. Kuna mmoja amesema nĩkĩ mũtarathoma ĩtagwo eulogy, nĩkĩ mũtarathoma rũgano. Kuna kitu moja watu hawajaelewa. Kwa mfano mimi nikifariki, ukuje useme Ngugi, mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike, uge Ngugi ararĩ na ngari ithatũ, Ngugi ararĩ na mũgũnda mũnene, Ngugi ararĩ na ciana 30 kana 20, Ngugi arathomete agakinya university. What benefit? Nĩkĩ kĩrateithia rũgano rũu? Hatirĩ. Koguo mũndũ icio nĩ ng'ano andũ metungĩire na gũthũkangia mbeca. Hiyo kitabu unatengeneza sijui ni pesa ngapi, ni kuharibu hiyo pesa. Mtu amefariki, yeye mwenyewe ndio niwe wandĩkĩte rũgano rwake. Mtu anamkumbuka kulingana na venye alikuwa anamjua. Wewe unamjua huyu alikuwa hivi, matendo yake ilikuwa hivi na hivi, wewe unamjua. So hiyo eulogy hakuna, hata hakuna. Hii ni vitu imekuja ikabuniwa ikaletwa ambayo haina faida. Kwa mfano rĩu mũndũ akua ugage atĩ ararĩ na ndigiri ithatũ rĩ, nĩcio rĩu egũthikwo nacio kana cigwĩkwo atĩa? Ugage ararĩ na mĩgũnda ĩna rĩ, nĩ ararĩ na mũgũnda gũkũ, nĩ ararĩ na mũgũnda Laikipia, nĩ ararĩ na kũ, nĩ ciake icio, nĩ cia andũ a bamĩrĩ, nĩo mekũmenya nĩ ararĩ na mũgũnda ũyũ na nĩ ciao. Kana tiguo? Ithuĩ wĩra witũ nĩ gũka kuoya mwĩrĩ tũtware kaburi-inĩ, tũrĩkie wĩra witũ na tũmũhoere ndua, tumuombee kwa Mungu, Mwenyezi Mungu afanye kaburi yake, yani amtilie nuru katika kaburi yake. Ithuĩ no kũmũhoera. Unaona, hiyo ndio nimepata. Sijui swali hiyo ingine ni gani, ndio niachie.
Waislamu wanaoa wake wengi.
Kwa nini Waislamu wanaoa wake wengi? Hii swali Nadhani hii swali huwa inasumbua.
hiyo itasumbua sana.
Kwanza kuna watu wana hizo propaganda wanazungusha huku na wanazuia watu wengi kuwa Waislamu. Wanasema We urenda gutuika, urenda kuingira ndini ĩrĩa ya thweri, no rĩu twĩtagwo thweri gũkũ, mũndũ atuĩka mũithĩramu etagwo thweri. Urenda kuingira ndini ĩrĩa ya thweri, wanjie kuhikia atumia aingĩ. Sasa kama bwana anataka kuwa Muislamu, anaambiwa wewe ukisilimu, Waislamu wanaoa wake wengi. Kwanza hii ni uongo na watu kutokuelewa. Katika Uislamu hakuna mahali kumelazimishwa mtu kuoa wake wengi. Hakuna mahali imelazimishwa, na mashekhe wako hapo watanikosoa. Hakuna mahali kumelazimishwa Muislamu kuoa wake wengi, sio lazima. Mungu anasemaje katika Qur'an, Suratu Nisa 4:3? Kwa sababu kuna watu wanachukulia hiyo, wanasema niĩ ndingĩenda gũtuĩka Muislamu hikĩrĩrio. No rĩrĩ, nũretĩkĩra mũthuri waku akorwo na mũhiki wa kando na hau mugaga atĩ mpango wa kando kote kũreherwo mũrimũ mũciĩ o ũkĩraga nĩwe. Alafu watu wanajidanganya wengi. Tunaendanga mazishi ingine huwezi kuzika, haiwezi zikika. Mkienda mazishi wanawake wanakuja kama watatu, tena wako na watoto copyright na huyo baba. Hata ukiambiwa huyu mtoto na huyo mzee huwezi bisha. Na alikuwa anajulikana ako na bibi ngapi? Moja. Kumbe ako na wengine wawili ameficha huko. Sasa badala ya kuficha, Uislamu inakupatia option. Kama wewe una uwezo na unaweza ukaongeza wake wawili, na huyu mmoja wa kwanza usimpunguzie chochote, mahitaji yake, mambo yake yote, mambo ya kitanda, mambo yake yote usipunguze, na una uwezo wa kuongeza, ni vizuri kuliko kwenda kufanya zinaa. Tondũ wathi kwagana ũkũgĩra mũrimũ ũrehe nyũmba. We ugage wĩ nyũmba tu wĩ wika, koguo athire na kuwa kũrehera mũrigo mũrimũ ũgwatagio mũkingo na mũkingo andũ no mekũmenya. Unaona? Sasa Qur'ani inasemaje? 4:3.
Qur'ani inasema hivi. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Kamera hega igwe.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaowapenda katika wanawake. Madamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu,
wawili au watatu au wanne tu. Malizia.
Mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Naigua ũngĩkorwo nĩ ũrona we ndũrĩ na ũhoti, hiki ũmwe peke yake. Ũngĩkorwo ũcio ũmwe nĩ ũraremwo nĩ werĩ, erĩ nĩ ũkũhota. No ũngĩkorwo nĩ ũrona nĩ ũhotete ũcio ũmwe rĩ, huyo mmoja ikiona wewe unaweza kila kitu, basi una ruksa ya kuongeza kuliko kwenda kuzini. Hiyo ndio Qur'ani inaeleza. Lakini watu wengi wanachukulia ati lazima mtu aoe wanawake wawili, watatu, wanne. Hapana, sio lazima, ni kulingana na uwezo wako. Sasa wewe utaoa wanawake wawili na labda wewe huna uwezo hata wa kulisha huyo mke mmoja. Saa zingine inakosekana pesa ya sukari, inakosekana nini, unaongeza mwingine upeleke wapi? Shule umeshindwa kulipia hawa watoto, tena unaongeza mwingine? Hapana. Kwanza unaambiwa lazima ujue utaweza kufanya uadilifu pande hii na pande hii. That's why unaona Muislamu badala ya kwenda kuzini anaambiwa oe mke mwingine kuliko kwenda kuzini, tondũ ũtharia nĩ ũrehaga ũkĩa mũciĩ. Yaani mtu yote anafanya zinaa inaleta ufukara katika nyumba. Yeah, inaleta ufukara. So hiyo swali lingine sijui ni gani, moja nichukue nimwachie Hassan pia.
Haya.
Nani ako na hiyo swali lingine? Kuna swali mliuliza. Oh, kuna okay.
Oh, kwa nini hamuimbi?
Kuna swali wameuliza kwa nini hatujaimba. Kwanza Wanauliza kwa nini hatujaimba, manake imezoewa lazima watu waimbe waendelee.
Nyimbo.
Kama mahali nilikuwa nimelelewa huko Katoliki, lazima ungesema nasadiki nasadiki mina sadiki. Nilike tutainaga ithuĩ Ithĩramu. Kitu ya kwanza, nyimbo Mungu amekataa. Ni vyenye watu hawaelezwi. Nyimbo Mungu amekataa kwa sababu nyimbo zinaleta maasi. Na that's why I'm sorry to say this. That's why nyimbo ndio ipambe vizuri, lazima iwe na wanawake. Kweli uongo? Ili wimbo ipambe vizuri, lazima uweke wasichana wazuri wazuri hapa mbele, alafu wanaume kama mimi wamechoka sura unaweka huku nyuma. Ndio sasa hawa watapambisha nini? Wimbo. Unaona? Na ukienda hata kwa club lazima wasichana waweko kule, kwa sababu nyimbo zinalete maasi. Unaona? So nyimbo Mungu amekataa. Amosi 5:23.
Mambo ya Amosi
5:23. 5:23. Na msiende sana, tunachukua dakika 15 tunaondoka. 5:23 Amosi. Nyimbo ndio sababu hatuimbi, kwa sababu Mungu amekataa mambo ya nyimbo.
5:23 Amosi. Kitabu ya Amosi.
Inasema Mambo ya Amosi inasema 5:23 inasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
5:23. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Ibuku rĩa Amosi 3:23. 5:23.
Tungemaliza hii kwanza. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji.
Unaona Mungu amekataa nyimbo. Na nikio nginya umuthi ungiuria mundu Jesu ainaga rwimbo ruriku ndangikwira, tondũ Jesu ndainaga nyimbo.
Ngapi ngapi?
Wewe ukienda uulize mtu Yesu alikuwa anaimbaga nyimbo gani? Hebu niambie, alikuwa anaimba mbele mbele hata wale nyuma ama ni gani?
Watawale nyuma nyuma kama
Hautapata. So nyimbo ni watu wamebuni za mambo zao, lakini Mungu anataka kuabudiwa. Lengo na makusudi Mungu aumbe binadamu sio kuimba nyimbo, ni kufanya ibada. Ibada ni venye mliona tukifanya hapa. Unapeleka paji ya uso chini. Ũngĩkorwo ndũrĩ waturumithia ũthiũ waku thĩ, ũmenye ndũrĩ wahoya Ngai. Yaani ndũrĩ ũgwĩka atĩa? Kuna tofauti ya kuomba na tofauti ya kuabudu.
ya kuomba.
Ibada lazima upeleke uso chini, lakini kuomba unaweza omba ukiwa umeketi chini ama ukiwa umetembea. Malizia, alafu nikuje.
Nimaliza ngapi ngapi?
6 Amosi. Hosea
Hosea. Haya.
6:5 kama sijakosea, ama ni Amosi 6:5. Amosi 6:5 ya mwisho hiyo. Amosi 6:5. 6:5 Amosi. Alafu wewe udoge, ngoja kidogo.
Inasema
Alafu wewe udoge ni umakagia muno. Na hususan katika sehemu ta guku gwitu Central na ki. Unaweza ona kama mazishi vyenye tulikuwa. Unaweza ona watu, mtu amekufa ni mamake kwa mfano. Anasema yeye atanunua sanduku la 200,000, atanunua nguo mpya avalishwe mamake ndio aende azikwe na hiyo nguo mpya. Lakini kama wewe ulikuwa unaishi huku, unajua mamake hajaivaa nguo mpya, anavaanga mtumba. So ũngĩgũrĩra mũndũ atia kĩndũ kĩerũ rĩrĩa akua, ndũmũgũrĩre rĩrĩa muoyo nĩguo akũrathime. Wewe mamako ama babako anatembea na nguo zimeraruka na uko na uwezo, lakini uwezi, wewe unasubiri tu akifa ndo utamnunulia. Mundu ndangĩrathimwo nĩ mũndũ akuĩte, mũndũ arathimagwo nĩ mũndũ wĩ muoyo. Koguo wagĩrĩire kũmũgũrĩra rĩrĩa muoyo agekĩra, ti rĩrĩa akua. Tondũ rĩrĩa wakua rĩ, kwa mũhiano rĩ, atumia na athuri makũra magego nĩ maumaga. Rĩu rĩ, we ũramwĩkĩrithia magego rĩrĩa akua, ũramwĩkĩrithia magego rĩrĩa akua akarĩe mũthũa kana ageke atĩa? Ũngĩramwĩkĩrithirie rĩrĩa muoyo arũmage kanyama agakena. Unaona? So nyinyi mnaangalia mtu sana akiwa amekufa kuliko akiwa hai. That's the problem. Ashughulika na mzazi wakati ako hai, shughulika na mtu wakati ako hai. Kwa mfano, mimi nikiwa hai labda nakwambia nipe 100 nikule, huwezi nipatia, lakini unasubiri nikikufa ukuje useme unatoa 10,000. Umenisaidia? Hujanisaidia, lakini ungenipa ile 100 ungenisaidia, ningesema Ngai akũrathime na akuongerere. Unaona? So saidia mtu wakati unaona ako hai. Wacha tunasubiri akufe ndio usaidie. 6:5 nimalizie.
Mambo ya Amosi 6:5 inasema nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
Ũrĩa ũkũrĩtie ũhoro wa nyĩmbo nĩ athikĩrĩrie. Amosi 6:5 ĩrauga atĩrĩrĩ, arĩa mainaga nyĩmbo, mnaimba nyimbo za upuzi. Malizia.
pamoja na sauti ya vinanda
Na wanakuwa na vinanda. Malizia.
na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi
Na kujifanyisia vinanda vya namna nyingi.
kama vile Daudi.
Magĩtua ta Daudi, maugaga Daudi nĩ ainĩire Ngai akĩruta nguo, na rĩu makauga tũinaga ta Daudi. Ngai arauga nyĩmbo icio ni za upuzi, hataki nyimbo. Mungu anataka kuabudiwa. 51:56 Qur'an.
Nanyi mnaokunywa divai katika bakuli na kujipaka marahamu.
51:56 Qur'an.
51.
Mungu anataka kuabudiwa, Mungu hataki kuimbiwa nyimbo. Fanya ibada, muabudu Mungu. 51:56 Qur'an.
51.
56 Qur'an. Alafu kuna watu wengi sana hawajui Muhammad ni nani.
Inasema
Muhammad ti Ngai. Kuna watu waugaga ũrathire kũhoyaga Muhammad, hapana.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad ni mũrekio wa Ngai, nĩ mũtũmwo wa Ngai ũrĩa watũmirwo nĩ ũndũ wa andũ othe. Kwa sababu Mungu anasema kwa Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, atĩ tũtiagũtũmire we Muhammad tiga kũrĩ andũ othe.
Lilalamin.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote. So nyinyi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nikio turoka tukamwira tuĩkai aithĩramu. Gũtuĩka mũithĩramu ti mũndũ ũngĩ ũrateithia, nĩwe ũreteithia we, tondũ watuĩka mũithĩramu nĩ hĩndĩ wagĩa tigiti wa kũingĩra ũthamaki wa tene na tene, ĩrĩa tugaga ni paradise. Unaona, eh? Ukiwa Muislamu ndio umekata tikiti ya kuingia paradise. Sasa ukiwa Muislamu umekata tikiti hiyo, ingine ni matendo sasa. Ndio unaenda peponi ama paradise. Na naona huyu msichana mashallah, hii hapa alikuwa amependwa, manake kama amefariki jana na mmemanage kuacha kazi zenu na mkakuja.
Na mmefika leo. Allahu Akbar.
Kwanza tunawashukuru kwa hilo. Mmeacha kazi zenu, mmekuja, mmesikia msichana amefariki na mkakuja na mkahudhuria. Inaonekana hapa ni watu wanashirikiana sana. So nadhani ndio 51 56 Qur'an.
51:56 Qur'ani inasema, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Watu wameumbwa kuabudu Mungu. Tũmbĩtwo nĩ ũndũ wa kũhoya Ngai, tũtiũmbĩtwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Na cha ajabu, hebu nyinyi mlikuwa hapa. Hapa venye tulikuwa hapa kwa mkeka tunaswali. Hauwezi jua tajiri ni nani na maskini ni nani. Sio kama kwenu kanisani, mimi nikija kama ni MP, wewe aroro nawe hau mbere na ndurutaga kindu kero, we coka thutha. Reke mutongoria ikare haha. Thĩinĩ wa mũthigiti gũtirĩ, ndani ya msikiti hakuna.
Hau
Na ndani ya msikiti hakuna siasa, siasa peleka huko nje. Kwa sababu pale kila mtu amekuja kuabudu Mungu. Na akija hata waziri, minister, anakaa mahali amepata laini imefika. Kama ni huko nyuma anakaa huko nyuma. Haha ũguo ũrona andũ maikarĩte thĩ na ũrĩa tũkwarĩte raini. Haha hena andũ anene mũno haha, ndũkamone ũguo kamahuthia. Angĩ wathiĩ ofici yake no ũmake. No oka haha taũni kũhoya Ngai, tuko level moja. Na hata akikufa, akufe minister, akufe president na ni Muislamu, atafungwa na hiyo kitambaa mmeona ya white. Na atafanywa hivyo hivyo mmeona, hakuna kitu kingine extra. That's why mwĩtĩo ũrĩa andũ makoragwo naguo waingĩra thĩinĩ wa ũithĩramu ũkathira. Tondũ nĩũramenya maũndũ mothe mũrakorwo mwĩkĩ mwĩ same, hatirĩ kĩndũ wĩnakĩo kĩnene, no tũindo wĩnatuo twĩrĩ tũtatũ no ti twaku, tondũ wakua nĩ andũ angĩ makoya, watu wengine ndio watachukua. So Uislamu inaweka watu wote level moja, haikuweki ati uone wewe ni bingwa ama nini, hapana. Na katika Uislamu uzuri yake, kama ujui unauliza mtu yeyote. Sio kama pande nyingine unaweza uliza ukaambiwa wewe uko na mapepo ya maswali. Hapana, lazima uulize ndio ujue. You must ask so that you can know. Sasa Uislamu iko free kuuliza. Kama hujui kitu unauliza ndio unajua. Unaona? So ni dini ambayo imewekwa na mtu yoyote. Muislamu ni ndugu yangu. Sijali kabila yake ama nini ama rangi yake, hapana, ni ndugu yangu. Wewe maadamu ni Muislamu, ndugu yangu na dadangu katika Uislamu. So nadhani swali tumejibu. Sijui swali lingine ni gani, Hassan asimame.
Haya, swali lingine.
Nani ana swali lingine? Nani ina kĩũria kĩngĩ? Oh, anauliza kwa nini wanaume wanaomba, kwa sababu wanaume tulikuwa hapa, wanawake walikuwa pale. Kwa sababu uwanja nayo ilikuwa ni ndogo, wangekuwa nyuma yetu. Sasa anauliza kwa nini wanawake wanaomba kando na wanaume kando. Sasa mimi nitamwachia kijana hapa anaitwa Hassan. Inshallah hiyo swali ni ya kwako. Na kama kuna mtu angependa kuwa Muislamu, kuwa Muislamu kana gũtuĩka Muithiramu ti mũrigo. Gũtuĩka Muithiramu tunasemanga ni shahada. Nguzo ya Uislamu ni tano. Ya kwanza ni shahada. Shahada ni gwĩtĩkia Ngai ũcio wombire igũrũ na thĩ nĩ Ngai ũmwe. Ndaciaraga na ndaciarirwo. Tondũ Ngai ndarĩ nyina na Ngai ndarĩ mwana. Ngai nĩ ũmwe arĩ o we wika. Ndarĩ na partnership. Hakuna mtu anamsaidia Mungu kwa chochote, ni yeye peke yake. Na ya pili, unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na unaamini manabii wote. Ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie Jesu, nĩtwĩtĩkĩtie Musa, nĩtwĩtĩkĩtie Ibrahimu, tondũ Jesu arĩ Mũithĩramu. He mũndũ ũrauga ai angĩtuĩka atĩa? Jesu arĩ Mũithĩramu. Na hii msikiti unaona inapiganiwa hapa Palestine, hiyo msikiti ndio manabii wengi wameswali pale, walikuwa wakiswali hapo. So Yesu alikuwa Muislamu. Na Mariamu ndio unaona hawezi kuchorwa akiwa amevaa miniskirt, lazima avae buibui. Yesu akichorwa anavaa kanzu, hawezi vaa suti. Unaona? So wanajua Exactly, hawa watu walikuwa Waislamu na walikuwa Waislamu. Hata Ibrahimu wote walikuwa Waislamu. So ukitaka kuwa Muislamu ni hiyo tu, kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unakubali manabii wote bila kupinga. Sisi hatupingi nabii yoyote. Sawa eh? Na ndio hivyo. Na siku ambao maybe ukipatikana na mauti, ndio hiyo, hakuna mambo ya kukimbizwa sijui mochari sijui nini. Ikipata kwa nyumbani ndio hiyo inafanywa, ukipatwa huko labda nini inafanywa wepesi. Hakuna uzito katika Uislamu. Mungu ametufanyia mambo yote wepesi, binadamu ndio anajiwekea uzito. Sawa eh? Umeelewa? Na ndio na andũ aingĩ haha marenda gũcilimu. Sijui kama nitoe buibui hapa niwapatie. Ta cũcũ haha ndĩrona akĩenda gũcilimu. Haya.
Nĩũkĩũĩ Ngũgĩ nawe nĩ wakĩmamakia mũno rĩrĩa wamera Jesũ nĩ mũithĩramu rĩ, moria mũithĩramu atĩa? Hau nĩ ngũmũtarĩria. Kĩũria kĩrĩa kĩũrio rĩ, kĩũrio gĩkonainie na atumia makahoya mwanya na arũme mwanya.
Lakini hamuoni.
Gĩtũmi kĩa atumia, sababu ya wanaume na wanawake kutosali pamoja ni kitu moja.
Sana sana mwalimu unamchukua
Ili kwa sababu nyinyi mnajua ama hamjui, ukichanganya vitu mbili, positive na negative, inaweza kuwa sawa? Ndĩrenda mũnjokerie kĩũria kĩu. Ũngĩrehe positive rĩ na negative ũcirehe hamwe rĩ, ulete positive na negative, inakuwa inatokea nini? Inatokea nini? Mwaki. Rĩu rĩ, wanawake wanawekwa kando na wanaume kando, ili mtu akili yake iwe iko katika ibada. Lakini kama kutakuwa na Fatuma pale mbele, mimi namuona, pengine namuona miguu yake, kwa nini namuona nini, siwezi fanya ibada, itakuwa ni shida. Hata nyinyi mnaenda kanisa, si ndio? Wewe unaonaje wewe mwanaume umeenda umekaa na Njeri hapa? Njeri amevaa nguo imefika hapa. Sasa umekuja ibada ama unaangalia nini? Sio umekuja kwa sababu ya Njeri. Sasa hiyo ndio tunaona tunaweka wanaume kando na wanawake kando ili tu concentrate kwa ibada. Unasikia sasa? Iko namna hiyo. Haya, kĩũria kĩngĩ. Kĩũria hena kĩngĩ. Haya, wĩna kĩũria, ehe.
Kuna mtu anauliza swali. Mpatie mic tusikie.
Mũnengere mic.
Yake tusikie.
Naona ule mwenye ako na butterfly.
Nĩkĩ? Mũthikaga andũ mungu nĩkĩ?
Oh. Anauliza kwa nini mtu anazikwa pahali iko chini? Yaani wanasema ni mungu pale ndani. Unajua sisi tunazika tofauti na nyinyi. Nafikiri hata mwalimu aligusia kidogo mwalimu. Kuzika kwetu sio kama nyinyi. Unajua nyinyi mnazika na sanduku, mnachukua mwili yote mnaweka chini. Sisi tunatengenezaga nyumba yake pale chini kwa sababu hiyo ndio nyumba yake pale chini. Akishawekwa pale chini sasa, anawekwa tu vizuri tu, vile unaona wameteremka kama nyinyi mko pale kwa kaburi mngeona. Ateremshwa mpaka chini, alafu anawekwa pale ndani. Akiwekwa pale ndani, anawekwa tu hapo anabaki hivyo hivyo. Alafu hapa juu yake hapa inawekwa mbao. Kuna mbao tunafanya nini? Tunaweka. Sasa tukiweka mbao ndio tunaweka nini? Mchanga. Si ati kuna kitu tofauti pale ati tumeweka pale. Hakuna. Hiyo tu tunaweka tu pale, hiyo ni nyumba yake tumemtengenezea hapo kwa sababu hana nyumba nyingine, hiyo ndio nyumba atakaa mpaka siku ile itapigwa baragumu. Anakaa pale pale kwake pale. Wanyita ũndũ ũcio?
Kuna swali lingine hapa mtu alikuwa anauliza sijui.
Ah, leta microphone.
Ubatize huyu huyu hapa, mpatie mic huyu.
Hiyo haiwezi fika huko. Uga.
Karibu tu.
Anauliza mama yetu kama sisi hubatiza watu. Hapana, sisi hatubatizi watu. Sisi ile kitu tunaambiaga mtu ni kusema kwa maneno. Nĩ ũranyita? Kusema kwa maneno. Yaani ubatizo wetu ni wa kusema kukubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni ndungata ya Ngai, basi wewe unakuwa Muislamu. Hiyo ndio ubatizo wetu. Na mimi sisi pia kitabu yenu na nimeona kimeandikwa Yesu mwenyewe hakuwa anabatiza watu. Ni kweli hiyo maneno? Umeshaiona hiyo? Umeshaiona? Hebu nisomee 4:2 Yohana. Kidogo tu nikugusie kidogo.
Haya.
4:2 Yohana inasema nini?
Na Yesu hakutuma watu wabatize.
Haya, hebu soma Yohana.
Inasema hivi. Lakini Yesu mwenyewe Lakini Yesu mwenyewe Hakubatiza.
hakufanyaje? Yesu hakuwa anabatiza watu. Ni wanafunzi wake. Kama alibatizwa, unajua hiyo mada ni mrefu. Sasa hiyo tukianza kuiongea saa hii mpaka kesho. Kuna swali lingine? Naona mvua ndio hiyo inakuja. Unaona? He ũngĩ wĩna kĩũria? Tũtanahinga. Ndĩroria atĩrĩrĩ, he mũndũ wĩna kĩũria arenda kũũria? Ĩ? Nĩngũgũcokeria kĩũria kĩu ĩ. Na nĩ ngwenda kũũria kĩũria kanini, nĩguo? Ririkana ona Jesu nĩoririe kĩũria, nake akĩũria aya mamũragia kĩũria, akĩmacokeria kĩũria. We wĩtagwo atĩa? Ĩ, rĩu rĩngĩ. Rahabu arutire kũ? Eh? Ũtangĩtwo Wambui. Ũtangĩtwo Wambui, si uitwe tu Wambui. Hakuna haja ya kuitwa hiyo Rahabu. Rahabu nĩ kuuga atĩa? Rahabu ni kusemaje? Nĩwona nĩharitũha. Rĩu hagakinya hau nĩharitũha. Rĩu rĩ, marĩtwa ma ithuĩ rĩ, Ithĩramu rĩ, karibu tuko mwana wa Ithĩramu. Sisi kama Waislamu, yale majina ambayo tunaitwa, unasikia mtu anaitwa Hassan, kama mimi naitwa Hassan Kariuki Githenya. Mimi Hassan, Hassan katika Uislamu ni kitu kizuri. Kwa hivyo mimi naitwa jina kitu kizuri. Kwa hivyo mimi ni mzuri. Si hata mnaona mimi ni mzuri? Mimi ni mzuri. Si unaona nimevaa kitu nyeupe? Ukiona mtu amevaa hii mambo meupe, huyo mtu ni mzuri. Ni mtu wa amani. Ukisikia mtu anaitwa Muhammad, anaitwa jina ya nabii. Ukisikia mtu anaitwa Ibrahimu, anaitwa yule Ibrahimu ule wa zamani. Ona gwitũ andũ nĩmetagwo Jesu. Katika Uislamu pia watu wanaitwa Yesu, kwa sababu Yesu kwetu tunamuita Isa. Isa, mwana wa Mariamu. Tondũ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa aheirwo aciarwo. Hiyo ndio jina yake original aliyopewa na mama yake katika lugha ya Kiebrania. Aigua rĩu? Kwa hivyo hii majina tunapeagwa, tunachukua majina ya manabii, ndio tunachukua sana majina ya manabii. Mama anauliza kama tunafanyaga harusi. Harusi tunafanyaga sana. Wewe ndio hujawahi kuja kula pilau. Tena harusi yetu ni mzuri. Hujawahi kwenda harusi ya Waislamu? Sasa nafikiri watu wa hapa kwa hapa. Hapa.
Mnafaa mualike.
Mualike hapo, mwalimu ndo alike watu wa harusi.
Hapa harusi ilifanyika.
Hapa kuna harusi ilikuwa hapa. Tena tamu sana hapa. Hapa hapa watu wamekula pilau sana. Haya. Haya, kuna swali lingine la mwisho nifunge? Haya, dada yangu.
Kumbe amemuona.
Anauliza kwa nini nyinyi hapana tumia kiti kwa msikiti? Sisi hatutumii viti kwa sababu hakuna nabii. Fikiria, hakuna nabii yeyote alikuwa anatumia viti katika ibada. Hata kama unakumbuka, Yesu wakati aliingia katika Yerusalemu, alikuta watu wakifanya nini? 21:12, soma hiyo andiko, Mathayo.
Mathayo 21:12 inasema.
Inasemaje?
Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Akafanyaje?
Yesu akaingia ndani ya hekalu. Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua Akazipindua Meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiwauzia njiwa.
nini? nini? Waigua rĩu, Jesu athire thĩinĩ wa hekarũ, agĩkora andũ makĩendia kũu nĩkuo biacara ĩnogete mũno, agĩkora metha icio ciao agĩcibunjabunja na itĩ ciothe akĩbunjabunja. Nĩwanyita rĩu? Akiuga nyũmba ĩno nĩ ya kĩ? Nĩ ya mahoya, ti ya biacara. Nĩwanyita rĩu? Rĩu ithuĩ tũtiĩkĩraga itĩ thĩinĩ wa mũthigiti. Ũgĩthiĩ mũthigiti na mũgeka wĩkĩragwo, utakuta mkeka mzuri, mkeka watu wanakaa kwa mkeka. Hata kama wewe ni rais na wewe ni Muislamu, hiyo mkeka utakaa hapo chini. Hapo vile tunakaa. Na kama unaenda choo, utaenda choo utapanga laini kama wale wengine. Hata wewe ni mdosi. Hakuna udosi. Ukiingia mlango wa msikiti, kama uko na mawe 10 huko, pengine wewe ni jeshi ama ni nani, hiyo unaiwacha kwa mlango. Ukiingia kwa msikiti unakuwa kitu ngapi? Moja peke yake. Hiyo we respect that. Maĩ marĩkũ? Maĩ ma gũthiĩ kĩoro? Ũka, ũka, ũka.
Ya choo.
Ũka. Ũguo, ũguo.
Daktari ya usafi yuko hapa.
Nadhani hiyo ndio swali ya mwisho. Atĩ ũroria atĩa? Oh, tuthiaga kĩoro na maĩ nĩkĩ? Tuthiaga kĩoro na maĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Ũka haha, we nĩwe tũracokia kĩũria gĩkĩ nawe. Tuge ũyũ nĩ mwanake wakwa, no ndakĩigana ũũ, tuge nĩ mũnini. We nĩ wandiga nake mũciĩ, yaani umeniacha na yeye nyumbani, amejiendea haja. Mimi nĩ mwana, ndahũthĩra no mũhiano tũreka atĩ nimemuosha na maji safi, nimemuosha vizuri na maji safi. Na mimi baba yake nikaenda choo nikatumia tissue. Alafu tukakaa pale. Wewe ukaingia nyumbani ukaniambia, "Ai, ithe wa ng'ania haha ndaigua gũkĩnunga kaũndũ gatarĩ kega." Ngũrora mwana ũrĩa athambirie na maĩ matheru kana ngwĩrora niĩ? Koguo na inyuĩ nĩ mũĩ tissue ndĩninaga gĩko na no mũrahũthĩra. Sasa tunatumia maji kwa sababu maji ni usafi. Unaona? So maji ni usafi. Hizi tissue kwanza ni dangerous sana. Wakati unajipanguza hizo sehemu za siri, hizi tissue zinakatika katika. That's why unapata infection na magonjwa mengi sana. Inabidi uende ukaone gynecologist, sijui wanajiita gynae. Unaona? Sijui, sasa kutumia maji, maji ni usafi, unatumia na mkono ya left, unajiosha vizuri, unakuwa safi. Hiyo mwili ni yako, hiyo chakula ulikula ni yako, hiyo uchafu ni yako, unatoa kwa mwili yako. Huwezi kaa na hiyo uchafu, ndũngĩikara na gĩko kĩu. Na nĩ gĩaku, na mwĩrĩ nĩ waku, na irio nowe ũkũrĩte. Koguo wĩthambie wega na maĩ, ũkorwo wĩ mũtheru, wĩ smart. Na mtu yoyote anatumia maji, angalia nguo yako ya ndani, lazima itakuwa na uchafu pale katikati. Tondũ mtu yote anatumia tissue, karatasi, haimalizi uchafu. Nguo ya ndani lazima itakuwa na uchafu pale katikati. Na unashangaa, mimi mtu mzima, uchafu inatoka wapi? Ni kwa sababu unatumia karatasi, hutumii maji. Ukitumia maji, nguo ya ndani inakuwa safi na wewe unakuwa msafi.
Ana swali.
Eh? Hiyo ni kutawadha. Hiyo ni mambo ingine ya kutawadha wakati unaswali. Hiyo ni tofauti na ya kwenda kwa choo. So hiyo ni ya kutawadha kwa sababu maji ndio usafi. So maswali naona ni mingi, nayo mvua itatupata hapa. Wacha nichukue swali ya ule nikuje yako. Kia mwisho. Ukiwa kwa choo. Ukiwa kwa choo, hapa inataka sasa ni kufunza. Hebu lete hii jug.
Hii inataka theory.
Unajua inaitwa, si wewe ustadhi unajua vizuri. Unajua vizuri, ĩgĩtagwo kĩrĩra, kĩrĩra nĩ ũrathoni. Sasa nishikie hapa kidogo, nataka hiyo nini. Nataka nionyeshe hapa. Hakuna nini.
Hakuna kitu ya kuficha.
Sasa,
weka maji.
Wakati uko kwa choo, kwa choo unainama hivi, unakaa hivi. Sasa maji unachukua na hii mkono, unaona hii mkono, maji si iko hapa, unachukua hii mkono, unamwagilia hapa, unajiosha vizuri na maji.
Unaona?
Unajiosha vizuri na maji. Unatumia mkono ya kushoto, unajiosha vizuri sehemu zote, unajiosha vizuri na maji safi. Alafu lazima uwe na kitu ya kuchota, una nini. Siku hizi kuna technology, unaweza, kuna nini, Pipe kidogo, unaweka vizuri, lakini unajisugua vizuri, unatoa uchafu yote, pande zote, pande yote ya nyuma na pande ya mbele, inakuwa safi.
kuna pipe.
So ukiamka, wewe uko msafi. Na sio kusema, unajua kuna watu wanasema ati tunaenda kwa choo na maji hatuogangi mwili. Nani aliyekudanganya? Mwili lazima uoge. Mwili ni tofauti na kwenda kwa choo na maji ni tofauti, ni vitu mbili tofauti. So unaoga mwili na bado unafanya hivyo. Hiyo ingine ni kutawadha. Kakangu, naye swali yako ndio itakuwa ya mwisho.
Yangu nauliza, mnaweza, mtu kanisa wote wanaweza vaa kanzu? Kanisa zote. Na ingine niko nayo, tunaweza fanya aje ndio kanisa yote ikuwe moja?
Kitu ya kufanya kanisa yote ikuwe moja ni nyinyi kuwa Waislamu, kwa sababu Waislamu wote msikiti wao ni moja. Nyinyi ndio ukipiga kona unapata kanisa pale, ukipiga kona unapata kanisa. So tukipata kanisa yote ikuwe moja, ni nyinyi muwe Waislamu, tumalize hiyo kazi. Lakini mvua imekuja sana. Mimi naona mko na maswali mengi na mko na mahaba ya kujua Uislamu. Tutarudi sana. Maanake huku mashambani watu wanapenda Uislamu. Lakini mvua ndio hiyo, ni neema za Mungu, tunashukuru alhamdulillah. Na ndio hivyo tumemalizia na tumeshukuru sana wote ambao wamefika.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.